Tenge makofi kwa mjumbe. Sasa mama, karibu kwa dakika 1, ongea na watu wa Malakisi.
Asante. Mheshimiwa wetu, wageni ambao umetembea nao na wamama na watoto, nawasalimu katika jina la Yesu. Mheshimiwa, karibu sana nyumbani kwa watoto wako. Tuko nyuma yako kama sisi wamama na wababa, wafanyabiashara wa Malakisi, tulikuwa tumekumisi sana kwa huu muda mrefu. Asante siku ya leo kutukumbuka, una watoto Malakisi, maana tumekaa maisha ya upweke, tumekaa maisha ya kuhuzunika, lakini tunajua ya kwamba licha tunakaa maisha ya upweke, tuna mheshimiwa. Bwana asifiwe. Tunakuombea maisha marefu ili nasi tuone ya mbele marefu yale, maana wewe ukiwa huko mbele tunapata mazuri. Wewe ulipokuwa huko tumeona mazuri. Sisi hapa Malakisi, hii soko yetu ni asante kutusaidia kutujengea hii soko. Tulikuwa tunakaa maisha ya upweke, lakini ukatukumbuka ukaona ya kwamba hata Malakisi inaweza jengwa soko, sio Bungoma wala Chwele peke yake. Hapa nasi tunastahili. Mheshimiwa wetu, hapa kazi kuendelea ni taa ya 24 hours ili tuweze kujimudu katika maisha yetu. Tuna watoto ambapo hatujiwezi, lakini tunapokuwa na mwangaza biashara yetu itaenda sawa sawa. Maana tunapofanya biashara kwa giza tutaibwa. Mheshimiwa wetu, asante sana kwa barabara umetufungulia, licha imefikia hapo Wakimaru. Mheshimiwa, iambatane ya kupitia hapo kwangu. Najua mimi niko hapo chini kwa Riverside. Hata lami ipita hapo ivukane huko ng'ambo ili fika hata Sirisia. Mheshimiwa wetu, ninakushukuru, ninakusihi, nikinyenyekea katika miguuni pako kwa ajili ya watoto wetu ambao wako shuleni, mambo ya bursary. Ninakushukuru, huo unasimama na sisi, unasimama mpaka tunafaulu. Watoto wetu, tuna watoto ambao wako na akili ya kusoma, lakini mahitaji yetu imekuwa kidogo. Na ninakupigia asante, maana umeona hao watoto usimame, sio kuangalia nani na nani, bali hata yule mwenye ako chini apewe. Asante kwa hii raundi. Nakushukuru sana kama sisi wamama jua kali. Mi mwenyewe kwanza, kabla sijamaliza, mi mwenyewe naitwa Mary Nangila, nikiwa mama uji kwa hii soko. Nilianza kuuza uji mwaka wa 1995 mpaka wa leo musali yaka, lakini nimesimama nikitumaini ya kwamba mjumbe akinishika mkono watoto wangu watasoma. Bwana asifiwe. Tunakuombea kwa kazi yako, umesimama nasi, unatutetea kwa kila nafasi, huwa unaonekana na unatusaidia sana, ndiposa tunakuwa wachangamfu. Vile wamama wameng'ara hivi, wanang'ara kwa ajili yako. Umesimama na watoto wao wa biashara. Tufungulie Mheshimiwa, ulisema ya kwamba kwa kila mmoja wa mama mboga hawa watapati wako kitu kidogo kidogo ili wajimudu. Maana wakitupatia, mtu ataweza kusimama nayo ili aweze kusaidia mtoto wake, ili aweze kukula, ili aweze kulima. Sitawachosha na mengi. Naona wana Malakisi mumefurahi. Kura mtapatia mheshimiwa wetu aendelee miaka yote. Ubarikiwe baba.
Makofi ya mama uji, makofi ya mama uji. Haya, salamia mheshimiwa, salamia mheshimiwa sasa. Basi niruhusu kwa heshima hiyo niweze kukaribisha mzee Yambi naye aweze kuwakilisha wazee, sijui ako wapi mzee Yambi, kisha baadaye kijana anaitwa Alan Naye kwa dakika moja atamalizia hapo. Mzee, karibu.
Yeah. Anaitwa Ambassador Mika Wanyenje.
Asante, asante DJ. Mzee Yambi, karibu sana.
Mheshimiwa pamoja na wageni na wana Malakisi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mnafurahi kupokea mheshimiwa? Leo ni siku yetu ya Malakisi. Mheshimiwa ametukumbuka na tumekumisi kwa muda mrefu. Na leo umekuja, kama saa imeenda, ungekuja asubuhi tungeongea mpaka jioni. Asante sana mheshimiwa hapa Malakisi, nashukuru sana kutupatia lamu. Nimezaliwa hapa tangu miaka hii yote, natamani hiyo lamu, lakini leo imekuja kwa kupitia kwa mkono yako. Karibu sana. Ya pili, tunafurahi sana kutuwekea soko, wamama wakifanya biashara yako wajione kama wako ndani ya nyumba. Na hiyo yote imepitia kwa mkono yako na kwa kule kutawala kwako. Mimi nakushukuru. Hapa Malakisi, Malakisi ni ya zamani sana, kabla Bungoma, kabla pale popote pale tulikuwa na Wahindi hapa. Wakati ya Msambwa watu walikuja hapa na wakapigwa marisasi, waliuawa kwa sababu ya kutaka utawala. Ndiposa sasa sisi tuko hapa tunafurahia utawala. Wakati wazee wetu walipouawa ndani ya Mau Mau, ndani ya Msambwa, waliuawa mpaka wakapelekwa mpaka Kakamega. Na wakati tulienda, tulitaka hao watu wakuje hapa, na tulienda kwa county wakatupatia support, tukaenda mpaka Kakamega, tukahamisha hawa, tukawaleta mpaka kwa station police. Basi pale governor alituambia ya kwamba pale polisi watahamisha polisi wajenge mahali pengine kwa nyumba ya kisasa, na pale ijengwe culture ya Wabukusu, kwa sababu damu ilimwagika mahali pale. Na bahati ilipofika, kaunti akaondolewa pale, mwingine akarudi pale, na mpaka wa leo vile alirudi, uende ikawa na moyo kama huo. Na wewe pia ukishikilia pale pale, Wabukusu walikufa, walikomboa hii Kenya. Hata wengine huko juu wanapata fidia, lakini hapa sisi watu ya Malakisi tumebaki hivyo, Wabukusu vile walipouawa, hakuna fidia tunapewa. Basi mheshimiwa, hapa hii lamu vile imefika hapa, hata mungeongea na wenzako mpaka iende mpaka Lwakhakha, ili tusipate vumbi. Tumechoka na hiyo vumbi. Ile njia ya kwenda kwako kupitia hapa Riverside mpaka Sirisia, tukuje tu tukiwa nywee. Tusione kama sisi tunaenda kwa mheshimiwa, tunakuja kama tumeraruka, na atatuona kama sisi ni bure. Hapo tuwekee tu. Hii ni wakati yako. Kwa hayo mengi, sina la kuongea zaidi, isipokuwa ile hospitali yetu hii ya Malakisi pia ina udhaifu ya madawa, haipatikani. Hapo pia uangalie mahali pale. Asante sana.
Asante, pigia mzee makofi tafadhali. Basi mheshimiwa, kwa nafasi hiyo niruhusu niweze kukaribisha kijana Alan ambaye pia anawakilisha vijana na vile vile ndio mwenyekiti ya wanabodaboda hapa Malakisi. Wapi makofi ya kijana wetu Alan? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mheshimiwa na wageni nawasalimu. Karibuni. Mi kwa majina naitwa Alan Wekesa, vile wamesema. Mi ndio naibu wa mwenyekiti wa main stage Malakisi.
Na mimi kitu yenye nimefurahia mheshimiwa, yenye umesema about nini, security light. Hiyo ndio nasema kitu ya maana yenye umetukumbuka Malakisi. Juu hii Malakisi mambo na light ndio imeleta shida sana. Kuna wakati hata kuna mzee aliuawa hapa, kuna mama akarepiwa hapa, juu about security ndio iko chini sana. Hatuna mwangaza. Tena tuseme wakati ya soko Monday na Friday, watu wanaenda nyumbani mapema sana juu hatuna security. Alafu sisi kama wana bodaboda nasi pia tunafunga mapema, tunaenda nyumbani. Si unaona? Hatuna security. Na tena ile taa zenye zilikuwa hapa, zenye umetuwekea hapa, tulikuwa umetuwekea hapa hivi. Wakati lami ikiisha, tafadhali tuomba tu turudishie. Alafu about lami, tumeshukuru daraja yenye umetujengea hii. Na alafu tu kitu yenye tunaomba tu, ongea tu na mheshimiwa wa Bumula na mwenye ako hapa juu, jirani wetu huyu. Mtupitishie tu hata kapite tukafika hapa Kimaeti na Lwakhakha. Tutafurahia sana. Na hapo tutafurahia sana. Na tena sisi wana bodaboda pia sisi tuko na jamii, tuko na familia. Kitu yenye tunaomba, mambo na bursary. Pia sisi wakati ikikuwa mkue, tukue karibu na hapo hapo mahali. Pia sisi watoto wetu tunahitaji pia wakue mbele kidogo, utushike, utusisahau watu wa Malakisi. Sisi wabaya kwako mheshimiwa, tunakupenda, pia sisi utukumbuke. Bodaboda wa Malakisi tunakupenda sana. Na tulikuwa tumekumisi hapo awali, ulikuwa unatutembelea kila wakati, lakini siku hizi umetusahau sana. Sijui makosa iko wapi, sijui tulikukosea ama nini mbaya, lakini tunakupenda. Ile maendeleo yenye unatuletea tunasema asante, acha Mungu akubariki tu. Uendelee tu hivyo tu. Na tunakushukuru tena about soko yetu hii. Pia sisi tukakuwa ndani ya Sirisia pia Malakisi tukapewa soko. Tukasema asante sana. Na ukienda usitusahau bana. Hii Malakisi bana tusisahau sana. Malakisi hapa hii, hao watu wanaitwa bodaboda. Tunakula na vumbi bwana, yaani. Ile yenye tulikuwa tumekuzoea, ukifika hivi, nasema lazima tutanawa. Nasema karibu. Nafurahia sana. Tuko nyuma yako. 2027 tuko nyuma yako sana. Tuko nyuma yako. Na tunaomba mtu tuchagulie mtu mzuri, juu gavana na chini MCA. Mwenyewe ndio najua, lakini naonanga kuna kitu yenye wewe unaongea kila wakati kwa media. Huyo mzee anaitwa Tim. Penye ako huko mbali huko, maendeleo yenye amefanya ni nyingi. But akikuja sasa nyumbani, najua atafanya nyingi kushinda nje. Alafu kitu yenye tunaomba MCA wa chini hapa. Hiyo ndio tu, yaani utukumbuke tu Malakisi, tumekuomba tu. Usitusahau. Hai, ikawa unajua Malakisi mtu mwenye watu unajua. Mheshimiwa Malakisi, unajua mtu mwenye huwa tunatamani akuwe mtu wetu. Ila tu umshike mkono alafu tuende mbele na yeye. Maybe Malakisi pia sisi maybe na tunaweza kumbuka. Sawa, tumekushukuru. Karibu.
Haya, haya, haya. Si mmesikia maneno ya chairman? Basi naomba kwa heshima niweze kuwajulisha wale ambao wameketi na mjumbe. Unajua wananchi hawa mheshimiwa wanapoona hizi mauniform wakati mwingine wasiwasi inawashika kidogo. Sasa hapa tuko na Assistant Chief Abdalla Omurunga, si mnamjua? Tuko pale na OCS wetu Nelson Cheruiyot wa Sirisia, makofi kwake. Tuko vile vile na madam wetu OCS ambaye amekuja mgeni hapa, Madam Mary. Hiyo ni vigelegele ya Madam OCS. Na madam, wamama ndio wanapiga makofi sana. Sijaona wanaume hapa. Asante. Pia vile vile Tuko hapa na ACC wetu Mr. Collins, makofi kwake. Tuko na mkubwa wetu wa polisi Mr. OCPD Mr. Ngeno, makofi kwake. Basi kwa ile heshima niruhusu nimkaribishe mwenyekiti ya wafanyabiashara Malakisi dakika moja, naye anene, tusonge mbele. Karibu.
Waluke.
Asante sana mheshimiwa wetu mbunge wa sehemu hii Meja John Waluke na timu yake ametembea nayo na security officers na wananchi wa Malakisi wote, mulembe, mulembe, mulembe mia, mulembe te, mwasangalile omukeni akembulakho nduru ya mwakaribia mheshimiwa nduru. Asante sana. Mimi ndio Agri Chelekesi, mwenyekiti wa Business Community Malakisi. Nimesimama hapa nikiwa na furaha kabisa kwa Mheshimiwa Meja John Waluke kwa ile sura anajaribu kupatia Malakisi, sura mpya anajaribu kupatia Malakisi. Sema ukweli. So tunaona soko, so tunaona barabara, so tunaona daraja. Sasa tushike kadi, sema hivyo. Malipo yetu ni kadi ya kura, sema mna hivyo. Kwa muda mrefu watu wa Malakisi wamekuanga wengi sana na hawana kadi ya kura, sema kweli? Hawana vitambulisho, sema kweli? Nikiwa mwenyekiti sitataka vijana wakose kitambulisho, wakose kadi. Tunataka kura ikifika, mheshimiwa anahesabu kura mingi, box inakuwa tu Meja, ukisema Meja, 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 Meja. Asante sana. Nimefurahi siku ya leo kwa sababu wafanyabiashara wote ambao wako hapo wamekuja kwa furaha kusherehekea, si namna hivyo? Miaka fulani hapa juzi tulikuwa na mzee wetu watchman hapa aliuawa kwa sababu ya taa, si namna hivyo? Giza. Tulikuwa na giza. Msichana wetu alikuwa anaitwa Fatuma, aka nini hapa alafu akakufa, si namna hivyo? Hii taa tumeimba miaka mingi sana mheshimiwa. Tumekuwa tunakaa na watu wa Kanjo, tunauliza gavana, tunauliza nini, miaka nenda miaka rudi, hakuna. Na leo sasa imewezekana. Taa ikikuwa hapa sasa, tutakuwa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa ile bidii ambayo uko nayo ya maendeleo. Biashara imekuwa chini kama nikiwa mwenyekiti kwa sababu ya barabara, kwa sababu ya vumbi. Wakati daraja iliharibika, tumekuwa na wafanyabiashara wetu wenye walikuwa wanatoka sehemu nyingine wakapotea, walikuwa wanaenda mahali ingine. Nafikiri saa hizi daraja itakapokuwa mzuri, mambo itakuwa sawa sawa, si namna hivyo? Kitu tunaomba tu ile miradi ambayo iko tuweke speed kidogo ili iishe haraka. Hao wamama walitolewa ndani ya soko hii wanauzia huku nje, na wakati mwingi wanafinyana, hawana nafasi. Kwa hivyo hii contractor akiweka speed kidogo, tutarudi hapo ndani na kila mtu akuwe na, tunataka kila mtu apate room hapo, sawa sawa. Na hiyo nyumba anatuambia iko na uwanja, mahali ya kunyonyeshea watoto, iko mahali ya hoteli, iko mahali ya watoto kuchezea, iko na kila kitu. Kwa hivyo mama wa Malakisi, mmeendelea. Hebu fanyako mheshimiwa nduru. Na mseme two term, si namna hivyo? Two term. Kwa hivyo tunaomba tu, kuna watu wameomba hapa mambo ya MCA nini, kitu yenye inaweza tusaidia tu mheshimiwa, kitu ya maana. Ward hii Malakisi ward yake ilienda kombo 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 kombo, na nafikiri juzi nilisikia koti ikatangaza, wakituongezea tu bidii kidogo, na tunaweza tukipata Malakisi ward, tukipata ward hapa, sababu yote itakuwa sawa sawa. Alafu mheshimiwa, tunasema two term, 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 term inaenda mbele, sema hivyo. Kwa hivyo sisi tunashukuru watu wa Malakisi kwa muda mrefu wamesemanga tuna tabia mbaya, lakini sasa tumebadilika. Hatuwezi kuwa na tabia mbaya kila siku, sema hivyo. Sasa mawe ngumu ukitwanga, twanga, twanga inakuwa inanyoroka, sema hivyo. Kwa hivyo tunataka, tunaona maendeleo ya mtu. Saa hizi tumeona maendeleo ya Mheshimiwa Meja Waluke. Sasa tumeona. Tunataka tukiimba, tunaimba sauti moja kama watu wa Malakisi, na tukaribishe viongozi wetu waseme, wafurahie. Mara mingi pia police station imekuwanga na shida, mambo ya nyumba na nini. Tunafurahi amesema hapa, tunaenda huko. Si namna hivyo? Pia watengeneze mandugu zetu, dada zetu wakae mzuri. Na tunashukuru ametuletea OCS mama, tutafanya na yeye kazi vizuri kabisa. Sasa mmeona? Sasa mmeona? Tutafanya kazi na yeye vizuri na tutampa the all necessary support.
Hao maaskari siku hizi sio kama maaskari wa kitambo. Juzi huyu OCPD na wengine wametuita party, tukaenda tukakula. Tunakaa tu nao tunakula kama watu wa kawaida. Sema hivyo. Kwa hivyo ukishtaki, kuwa tayari pia kupeleka ushahidi. Mara mingi tunasema wanamwachilia mwizi na kumbe wewe hujapeleka ushahidi. Wacha tufanye kazi yao ikuwe rahisi. Kwa hayo machache sasa nibakie hapo kwa sababu tuna mahali ingine tunaenda. Sema hivyo. Sasa mmefurahi. Mmefurahi kabisa. Asante sana.
Madam Roslyn.
Haya, pigia ndugu yangu Agri makofi. Si Agri anasema watu wamebadilika. Ati tabia ilikuwa mbaya kidogo, lakini mwaka huu wamebadilika. Hata Agri mwenyewe amebadilika. Anasema Mheshimiwa Waluke mbele, si ndio maana hiyo? Basi Mheshimiwa mbunge, vile tumekuwa tunaingia hapa, hawa mama walikuwa wanaimba Team Governor Fresh. Si mlikuwa mnaimba hivyo? Na kuna mtu alikuwa anapita kwa barabara, mheshimiwa, akasikia mama wanaimba team, na yeye anatoka Kimilili. Akasema hao mama wanaimba team team, na sisi Kimilili kwenyewe tumeamua acha ni wajoin, na amesema akuja asalamie. Mkaribishe. Sasa wewe mtu ambaye umekuja hapa kutoka Kimilili, ati kwa sababu umesikia hawa watu walishaamua, hebu chukua nafasi moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mbunge wa sehemu hii ambaye ni rafiki wa watu wa Bungoma County, viongozi waheshimiwa wa security wakiongozwa na Bwana OCPD nende be Malakisi. Bwana Yesu asifiwe. Haki ngendanga chisoko chingali sijawahi kuona penye wamama wamefurahi kama Malakisi. Jipigie makofi. Na wanaume nini mbaya? Mheshimiwa Meja, nataka nikuombe kwa heshima, na mimi najua huwa huwachi watu bure. Kama utakuwa na kitu, afadhali wamama wakula hao wazee waangalie. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, kabla sijaongea lolote, kuna mama Uchi ameongea kama mama kaunti, na kuna mzee ametoa historia kubwa. Mimi natoka Kimilili, naitwa Mheshimiwa Mungwani. Wewe mnanisikia kwa Sulwe? Wewe mnanisikia kila mara? Kwa heshima ya mheshimiwa, wacha huyo mzee sababu ya historia na huyu mama. Mimi nimekuja hapo kwa kina Kubeba, si mnajua hapo? Eso mwana omusomi omulebe wasi nakhaula bali Mheshimiwa Meja ali ano necha so mwakubila wachinda hii. Lakini huyu mama Mary, wapi huyo mzee mwingine? Wacha pia nami nitoeko ushuru kwa niaba ya Meja.
Mbunge wa Isili South.
Wazi, wazi, wazi. Wewe mzee uliongea na Mungu alikutuma hapa, uliongea historia safi. Mama Uchi akaongea kama watu 100. Pigia hao makofi. Sasa mama ndio wanga watu wa haki kidogo hawezi kutoroka, ngao mzee hawezi kutoroka. Wacha wakule hii 1,000 watu wawili. Sasa mimi natoka Kimilili. Mheshimiwa Meja, nataka kushukuru kabisa katika hii miradi zako. Saa hii nimeona soko inaendelea, sisi Kimilili hatuna. Nimeona kabisa saa hii mheshimiwa, mambo ya lami raia wanashukuru. Na nimeona kitu ingine ambao umeleta, hii taa kubwa hii. Hii ya kumulika juu kabisa. Mimi na wasiwasi na wale wachawi. Watajificha wapi? Si afadhali waokoke? Sababu ikiangaza hapa itaonekana kila mahali, waizi watatoroka, alafu wachawi pia watatoroka, ama namna gani? Lakini sababu ya wachawi tumesema watuambie waizi ni kina nani? Sababu si majirani. Mchawi na mwizi si majirani? Wachawi wametuambia wachawi ni waizi kweli. Sasa hii taa itafukuza hao wote. Pigia Yesu makofi. Mheshimiwa, mimi natoka Kimilili na mimi wacha niwaambie, mmepata ndume, mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Waluke. Pigie yeye makofi jomba. Kimilili kwetu huko, huko Kimilili, sisi watoto hawapati bursary. Kimilili huko, sisi pesa yetu ya CDF Anaraniwa Nairobi, hayuko kama Meja vile anarani yake. Alafu kama milioni 140 imeshindikana Kimilili, ndio mtampea bilioni 16 ya kaunti, ataweza? Ataweza? Mimi Meja ametuambia, ameambia kila mtu kwetu ni timu Wanyonyi. Nyinyi mnasemaje? Sema team team. Team team. Na malaka yamba boleleko. Timu kacha sa kusala lipa ese nabele council from 97 bamba bwami nabele council nabele MCA. Bana befwe mawaziri bakali nende kazi khakholekhe esiri syeneno. Mukhabone mwe Meja khanembokonia. Nonese khemalisya nembola ndindi. Kabalise we Kimilili mwakhuwele tamu ya kwanza semwawelesya Lusaka. Semwelekho lundi mwakhuwa kimiaka kindi kirano. Ata nokhusili khusisala khulabananianga sina khubola khuli khuwelesye lundi. Yaani nyose musalanga ta. Bwana Yesu asifiwe. Mucha khupila Meja. Acha no post. Timu nayo muli sina. Asante, wela bweshe chika mikolo. Asante, asante, asante.
Lakini Omwami Mumbwani, unajua saa hizi ukipanga maneno ndio Mheshimiwa Waluke akipanga serikali yake anahakikisha kijana pia ako hapo.
Yes, yes.
Sasa hata kama umepewa wazee, Mheshimiwa Waluke anakumbuka vijana. Huyo kijana pia mwenye aliongea hapa, Mheshimiwa Mumbwani usimwache bure. Ama namna gani wananchi? Unajua Gen Z hawa Mheshimiwa ako nao kabisa. Huwa hawaachi kabisa kwa ofisi yake na mambo yake. Sasa Mumbwani, huyo mtu kijana Alan umuone kando kidogo.
Nono kidogo. Okumanya abele mwami chasikala macheka mafura keni akamukoyo. Lakini khubelanga bakhabola omusoro yesi abola ikasima Meja. Namwe abola alisi kaye yesi mwekho 500. Asante.
Basi wakati tulikuwa tunaendelea, sasa yule mgeni ambaye Mheshimiwa Waluke amemtoa Nairobi. Wao mnanisikia vizuri? Ambaye amekuja sasa kuhakikisha mnapata taa. Mnataka mumjue, mumutambue, mumumanye. Ndugu Owino, karibu sasa kirasmi usalimie watu.
Hamjambo wana Malakisi. Kwa majina naitwa James Awino na mimi ndio mgeni wenyu ambaye Mheshimiwa Waluke ametembea naye. Mradi naona moja hapa inaendelea na mimi nimekuja na ingine ambayo inaitwa High Mast. Wangapi wanajua High Mast? Mwangaza ambayo ni mrefu kushinda hii. Mwangaza ambayo itamulika kutumia mwangaza 9, ina solar panels 14 na iko na batteries ambayo hata stima ikipotea area, mwangaza bado inaendelea kuwaka. So kwa leo nimekuja kuona site na immediately after hapa tutaanza arrangement so that tuanze mobilization ya site ndio project iendelee, watu wa Malakisi wakuwe na mwangaza. Si mmekubali mwangaza ikuje? Yes. Kwa hiyo nitawapeana nafasi ingine.
Asante. Unajua contractors hawananga kazi mingi ya mdomo, kazi yao ni kazi kwa site. Ama namna gani? Sasa unajua mheshimiwa anatakanga akiketi anaona watu wake uso kwa uso. Unajua sasa mwenye anapiga hesabu, anapiga hesabu ya hao watu wa mbele. Na iko watu wengine wamesema nyuma ya mheshimiwa. Hao watu sasa unajua kwa hesabu ya mheshimiwa hawako. Sasa naomba hao watu wenye wako huko nyuma wote wakuje mbele. Ndio ango akiketi anaona mtu uso kwa uso. Au namna gani? Naomba watu wa nyuma tafadhali, wale vijana na wamama na wazee, kujeni mbele ya mheshimiwa. Sawa sawa. Ndio tunasonga tukimaliza. Wanapokuja hivyo, nataka nichukue fursa hii, Mheshimiwa mbunge, ukiniruhusu niweze kumuita assistant chief wetu ndugu yangu Omrunga akuje achukulie ile program pale, kisha tusonge mbele kwa masaa machache ambayo madakika ambayo imebaki. Karibu sana ndugu. Wapi makofi ya assistant chief tafadhali. Thank you so much. God bless you.
Asante sana PA wetu, mjumbe wetu wa Sirisia Sub County Security Team, Na wananchi wa Malakisi nawasalimu, hamjambo. Kwanza kabisa naomba nijitambulishe. Jina langu naitwa Abdalo Murunga. Mimi ni naibu wa chifu wa Mwale Sub-Location, mahali tulipo chini ya Malakisi Location, Malakisi Division, Bungoma West Sub-County. Mheshimiwa, nachukua fursa hii kuweza kukaribisha hapa Malakisi na vile vile kutoa shukurani kwa kazi nzuri ambayo unafanyia watu wa Malakisi. Nadhani kwa mara ya kwanza tunaweza kushuhudia maendeleo first hand. Soko inajengwa, daraja inajengwa, barabara ambayo inaunganisha daraja inawekwa lami, taa ambayo italeta mwangaza vile vile inakuja kusaidia. Na imani kwamba huu ni mwanzo tu na kazi bado inaendelea. Kwa kawaida heshima yetu ya kazi, siwezi nikazungumza mambo mengi wakati kuna wakubwa wangu miongoni mwetu, na kwa hilo mtaniruhusu kwa heshima na taadhima kuu niweze kumleta ACC1 Bungoma West County aweze kulia kutoka hapo. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hamjambo. Muriena. Mulembe. Tuko wazima? Happy New Year. Nina furaha sana leo kuwa hapa Malakisi. Kwa jina naitwa Kirui. Mimi ndo nashikilia ofisi ya DC saa hizi. DC ameenda. Na naona maendeleo mingi sana Malakisi. Hata at least leo mheshimiwa pia ametuletea kitu kama hii pia huko Sirisia. Tunafurahi sana tumetuletewa. Na naona hapa mko na bridge, mko na barabara. Lakini kitu nataka na ndio hii, oh, mko na soko pia. Kitu nataka niwahimize. Kitu ya kwanza, wangapi hawajachukua kura hapa? Kila mtu amechukua kura? Wangapi hawana vitambulisho hapa? Wenye hawana vitambulisho, vitambulisho ni bure. Sawa sawa? Hakuna mtu analipisha kitu yoyote. Kitu nyingine, watu wapeleke watoto shuleni. Naona watoto wengine hawajaenda shule hapa. Najua nani amekataa kupea nani kitambulisho? Hapana, vitambulisho inapeanwa kwa watu wote. Sawa sawa? So mimi sitaki kuongea sana. Naona masaa zinaenda, nataka nikaribishe OCPD akuje aseme jambo, mambo ya security hapa.
Thank you, our area member of parliament, Honorable John Waluke, ACC1, OCS, Assistant Chief wetu, wamama, kina baba, watoto, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni watu ya Malakisi. Kwa majina, mi naitwa Mr. Ng'eno. Na mimi ni mfanyikazi wenu. Sawa sawa? Ofisi iko Sirisia, lakini mimi mwenyewe nasimamia Bungoma West nzima. Sawa sawa? So ile kitu nawaomba wananchi, tukipata hii taa tuweze kuichunga, iweze kutusaidia. Kitu ingine, wananchi, naomba tusaidiane kwa mambo ya usalama. Mambo ya usalama lazima tushirikiane, lazima usalama ianze kwako. Kitu nyingine, wananchi, mambo ya pombe, pombe na bangi, tuko na msako inaendelea, na mimi nawaonya wale wanahusika, kuanzia pale kwa kina Abdi hapo juu, tunaijua kila mahali, hizo sehemu zote, hizo vituo, hata kuna zingine zimefunguliwa juzi, ndio wanaharibu hao watoto wadogo. Kwa hivyo, wananchi wa Malakisi, mjue msako itaendelea nazo ya kuwezesha kuondoa hizo mambo ya pombe na bangi.
Hata hizo uhalifu ya wizi ya ng'ombe, kuku, kwa sababu wanauza waweze kununua hizo madawa. Sawa sawa. Kwa hivyo wananchi wa Malakisi, naomba tushirikiane na chifu wetu na viongozi wa nyumba kumi, watu wa biashara wa Malakisi na jamii nzima ya Bungoma West. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Wacha ni muite mheshimiwa aweze kuwasalimia, kwa sababu najua ako na mengi ya kuwaeleza. Karibu mheshimiwa.
Siasa ino lekhana yarafwa, siasa yarafwa, siasa yarafwa, siasa ino kamatwaka kalimo.
1 2 1 2 1 2 DJ.
Haya, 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 Mlembe. Salamu alaikum. Mko wazima? Niliona Maori, Maori yuko wapi?
Haya, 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 asanteni sana kwa hiyo furaha. Niruhusu kwa heshima pia nimkaribishe Mheshimiwa Ango hapa Malakisi. Wapi nduru ya Ango, Mheshimiwa mbunge wa eneo hili? Asante sana, nimefurahi sana leo Mheshimiwa, ni mara yangu ya kwanza sasa mimi kusimama pamoja na wewe tukiwa hapa Malakisi, na ninataka kushukuru sana wakaaji wa Malakisi, maana wao mnanisikiza. Na ningependa kabla niseme jambo lolote nimwambie mheshimiwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba mimi kama Mheshimiwa Joseph Masika Maori, 2022 tulipomaliza kura, niliona nyinyi mkitembea hapo makorido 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 mkiuliza kura tunapiga namna gani? Na mimi nikawaambia hapa chini unaanza na Maori. Ukishafinya Maori hapa juu angalia vizuri. Ama namna gani? Mlikuwa mnafinya nani hapa juu? Sasa mimi nataka kuomba mheshimiwa kwamba hiyo wakati mwingine watu walipea kura lakini haikutosha. Na mimi naomba kwa heshima yako na watu yangu hawa, 2027 inakaribia. Naomba tujipange mapema saa hii. Hii area mheshimiwa niwaachie mimi nikushikie. Alafu nishike mkono tutembee eneo lingine la pande hiyo ya juu. Alafu ukiwa mheshimiwa wangu kama mbunge, hii kazi ndogo ndogo mheshimiwa mimi ndaifanya. Jambo la pili ni kukushukuru sana, maana kwa miaka 3 ambazo zimepita tumeona ukweli kazi ambayo unatufanyia. Hii soko haikukuwa hapa, na kupitia kwako tuko na soko. Mimi nimekuwa Muslim sasa karibu miaka 8. Hatulikuwa tujapata funding tangu mheshimiwa tujengee hiyo shule vile ilianza. Sasa hii mwaka huu mwaka jana umetupatia 3.6 million. Mkiingia pale mtaangalia imejengwa vizuri sana. Nina uhakika mheshimiwa ukipitisha lami vile inapita na hata Malakisi tuwekee taa. Na ninakuombea uishi kwa sababu ulisema wewe bado unasukuma mpaka miaka 130. Kama hiyo miaka bado haijafika mheshimiwa, sikia watu yangu, nakuomba mheshimiwa, hapa siri hatuna KMTC. Naomba tu KMTC hapa Malakisi Health Center. Na baada ya KMTC mheshimiwa, mimi najua unaweza hata mwaka hii. DO wetu hana ofisi hapa. DO na chief hawana ofisi, na najua ukitusaidia pale security itakuwa perfect. Na mwisho kabisa ni washukuru watu wangu wa Malakisi. Nyinyi ni watu wa maana sana. Mheshimiwa Gendo Maholini, mimi nilipokuwa naomba kura sikuwa nawaamini kitu, si ni ukweli? Lakini si mlinipea tu kwa upendo na heshima. Na mimi naomba raundi hii kweli Angosi haka anaenda no post. Na ataenda peke yake kweli? Mtamwambia aende na nani? Mheshimiwa, mimi nataka ku apologize kwa niaba ya watu wangu wa Malakisi kwamba kuna statement nilimake mahali na nataka mnisikize vizuri. Mheshimiwa, kama sisi tuamua kutembea na wewe hapa chini, mimi nikue na wewe uko hapo katikati, nitakuwa nakusikia. Mheshimiwa amesema nini? Right, na mimi naenda right. Mheshimiwa amesema nini? Left, na mimi naenda right. Ili tutengeneze maneno na tukuje tuongoze watu wetu vizuri. Asante sana mheshimiwa, asante sana, karibu tena.
Haya. Hebu nataka kuona salamu. Maori amesema nikisema enda left anaenda right.
Umesikia hivyo? Ati nikisema enda left anaenda right. Sasa hiyo ni opposite. Hawa yule. Akisema left, left, right, right. Sasa
Tafadhali, kuna ulimi unateleza si namna hiyo. Nisema mheshimiwa akisema right, sote tunaenda right. Akisema left, tunaenda left. Na akisema mbele, tunaenda wote. Asante sana mheshimiwa.
sasa kama ni mtihani, unajua ukiandika kuisha hata wewe huwezi rudia. Huwezi rudia, unapewa unarudia kweli? Si imeishia hapo. Hapana. Haya, sikia sasa. Unajua mimi natakana niwe naishi hapa Malakisi. Wacha nitafute tu nyumba niishi hapa. Ndio nyinyi mkiona mimi kila siku kila wakati mtosheke na mimi, si ndio? Mumenimiss. Wangapi wanasema wamemisi walike nione? Basi hiyo wacha niamue namna hiyo. Mimi nawapenda, lakini msilie sana. Mimi tulikuwa hapa juzi tu last year na rais hapa Malakisi, na ndio tukaomba hii lami ipite, na hii lami itaenda mpaka Ruaha, sio hapa peke yake. Si lami sasa wanaweka, si iko, si soko ndio hii, na ingine nimeweka Lwandanyi, ingine nimeweka Sirisia. Leo tumeleta tunataka kuweka taa ili tuone waisi ya Malakisi hapa. Sasa mnatuonyesha mahali tunaweka hapa ama upande hii ya barabara. Uamuzi ni wenyu, eh? Na huko juu itaonekana huko, eh? Eh? Itamulika tu, mtatuonyesha. Sasa mimi ni chairman ya Western Parliamentary Caucus. Kabila zote zile ziko Western. Kama wewe ni Msomali, kama wewe ni Mjaluo, kama Malakisi wako. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mkalenjin, kama wewe ni Mteso, Msabaot, Muluya, naomba tushirikiane, tushikane pamoja. Chu wewe Mjaluo ama Mkalenjin ama Mteso ama Mkamba, hapa Malakisi unaishi hapa, hapa ndio kwako. Wewe ni dada yetu, wewe ni ndugu yetu, unakuwa free bila kusema ati mimi ni Mteso ama mimi ni Mkusu ama hapana. Nataka mtoe hiyo vitu ya ukabila ndio mkae sawa sawa na muoane kabisa, muoane, muoane kwa wingi sana. Oana. Unasikia hiyo? Na si kuoa peke yake, unaoa na kuzaa, mzaane, mzaane, mzaane watoto saa. Mna mix hiyo watoto hiyo, ndio ukabila iishe, ndio ukabila itaisha. Rais William Ruto amefanya kazi mingi. Najua sisi viongozi wenyu ndio huwa hatuelimishi nyinyi, tuambie vijana ama mama kwamba Ruto amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii. Unaona time tu masaa ndiyo inakuanga kidogo.
Na vile mzee alisema ningekuja mapema asubuhi, lakini tulikuwa na meeting kwa TTI na Polytechnic ili tuone tutafanyia nini hao watu. Juu tunajenga manyumba ya wanafunzi ya affordable housing kule, ili watoto wetu wawe akitoka hapo Malakisi akienda huko anaishi tu huko kwa nyumba mzuri. Na hiyo ni kazi ambaye mimi niko kwa komiti ya housing, hiyo ya affordable housing mnasema hiyo, lakini pesa, mwenye kutafuta pesa ni rais wetu, Rais William Ruto, na ameleta pesa mingi kwa hiyo project ya affordable housing, na ndio naona hata hii taa hii kubwa hii inatokana kwa hiyo project ya affordable housing. Tunaenda kujenga police station hii yenye hii na hiyo affordable housing. Unajua hiyo polisi nasikia ilijengwa sijui 1903, wakati ule sijui miaka 90 iliyopita. Sisi hatukuwa tumezaliwa. So tunataka tuijenge upya ili hata OCS na maaskari wetu wakikaa wakae comfortable, wajue wanakaa pahali pazuri. Na tunataka kujenga hata manyumba ya askari ili askari wetu wanakaa nyumba si poa sana pale, na shamba iko uzuri hapa polisi iko shamba kubwa. Ingawa mzee amesema ati tungehamisha polisi sijui peleke wapi, hatujapata shamba ya kupeleka polisi ne. Sasa tutajenga tu hapo tu. Historia inajulikana ilikuwa ni hapo ndio walipigania, lakini Chief kuja usikie, mwambie, ambie chief.
Mimi nahitaji ID, natoka Uganda, nimekaa hapa miaka 10. Sasa watoto ndalea aje? Nimeoleka Kenya miaka 10, ninaendelea kuishi, nataka nipige kura, watoto ndalea aje? Masomo ya saa hii ni ID ya mama na baba.
Asante mjumbe wetu kuweza kujibu mwenye ameuliza swali na mwingine mwenye swali kama hilo. Iwapo unatoka nje ya Kenya na umeolewa Kenya, kuna utaratibu ambayo ningelipenda kuambia ni kwamba unapita kwa immigration, unadhibitisha kwamba wewe umetoka Uganda ama Tanzania, na unapofika Kenya umeolewa Kenya, unahalalisha ndoa yako. Kisha baada ya miaka 7 unaweza ukapata kitambulisho. Kwa hivyo njia ya yule ambaye ni Mganda ama si Mkenya na muolewa Kenya ni tofauti na yule ambaye ni Mkenya. Hii ni sheria, lakini tutajaribu tuone ni vipi ofisi ya Registration of Person itaweza kusaidia. Asante.
Haya, haya, kidogo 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 kidogo. Umeoleka Kenya, si ndio? Na Waganda ni wazuri, watu waoe kabisa, sawa sawa. Unajua kitu moja, so wenye wameoleka Kenya, chief amesema ni hivyo nitafanyika, lakini utaenda kwa ofisi ya chief. Na nao watu wenye wako na hiyo issues, kuna watu wengine pia wako na issue kama hiyo. Wewe ni wa hapa mama. Sawa sawa sawa, kidogo kidogo, ndio hii mkutano iishe. Mama, utakuja kwa ofisi ya chiefs, ni pale tu juu. Ukuje hapo utamuona hiyo maneno, tutaharakisha hiyo mambo yako, sawa sawa.
Haya, Bwana DC usikie na ulisikie vizuri na chifu yako vizuri. Presidential Order, President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Daktari William Samoei Ruto alisema hivi mwaka jana, na alitoa presidential order kwamba vitambulisho ni free kwa wale wamepoteza, unapewa free. Alafu akasema kwa mabibi zetu wale wameoleka kama huyu, kitambulisho anapewa bila kuuliza maswali. Na kwa vile labda unajua chifu ameweka maneno mengine hata sijawahi sikia, hata unaenda kwa immigration, hata ujipitishe huko, hata sijui upate nini ama ulalishe marriage yako ati miaka 7 ndio upewe. Sisi tunahitaji kura, my friend, na President Ruto anahitaji kura, na ndio kusudi alihalalisha huko Northeastern wapewe vitambulisho free kama Wakenya wengine. Na hapa kwetu kwangu inakuwa ati immigration. Rudi kwa drawing board. Na mimi wale hawajashika vitambulisho, yeah? Ninaenda Nairobi na narudi. Na mimi mnakuja kwangu, nitakuwa hapa Malakisi kwa huyu chief huyu. Huyu. Tunaenda kwa ofisi yake na mimi mwenyewe. Alafu awanyime, basi ndio mimi nitaamua nijue huyu ni chifu ya nguvu tofauti na rais. Nitasema huyu chifu anashinda rais, anakaidi presidential order, na nitakuwa naye omundu humundu. Uzuri tena president anakuja kuona hii vitu hii. Atakuwa kwa hii project, hii soko, atakuwa kwa hiyo barabara, atakuwa kwa hiyo daraja. Nitamwambia tumeleta high mask, tena ataiona Rais William Ruto mwenyewe. Tukienda hivyo mpaka Ruaha. Sasa hiyo ndio swali tutamuulizia hapa. Hiyo ndio tutamwambia iko chifu hapa amekaidi kupewa wamama vitambulisho. Alafu huyo chief mwenyewe ajitetee. Na mimi siongeange bure, nitasema vile ninasema hivi. Kwa hiyo chifu, jipange mapema. Kama hutajipanga ukatae, shauri yako. Na wewe DC pia ujue. Yes. Wewe ulisikia ikitangazwa. Leo umefika hapa unasema vile chifu amesema. Chifu na wewe nani mkubwa?
Mheshimiwa, kitu nimesema huyo mama akuje kwa ofisi ya chief, alafu tutaangalia maneno. Tutashughulikia na hiyo maneno. Tutashughulikia.
Mimi naenda vile vile iko. Naenda na directive ya Rais William Ruto. Kwa hakuna alikusema DC akikataa, yeye pia atakuwa kwa hiyo line. Hakuna ati hivi na hivi, hapana, straight, straight. Mnasikia? Nimefurahia kuwa na nyinyi hapa. Na muache kelele mnisikie vizuri. Hii Malakisi ilikuwa imesahaulika kwa miaka mingi sana. Na hata Sirisia kwa jumla ilikuwa imesahaulika. Kama mimi ni mbunge wa saba, namba 7, kukuwa mbunge hapa. Iko Kere alikuwa mbunge wa kwanza, Iko Nathan Munoko minister alikuwa mbunge ya pili. Iko Peter Kisuya alikuwa mbunge wa tatu. Joseph Muliro ambaye alijaribu kazi akaojenga hiyo hospitali na nini na nini, mbunge wa nne. John Munyasia mbunge wa tano. Moses Masika Wetangula mbunge wa sita. Mimi ni mbunge wa. Unataka kusema kama mtu angefanya kidogo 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 kama vile mimi nafanya hivi, eh? Anawachia mwingine, anakuja anachukua, anafanya, anafanya, anawachia mwingine. Sirisia ingekuwa ama Malakisi ingekuwa inakaa hivi, ilikuwa imesonga. Mimi saa hii kama mbunge nikitoka, ila atachukua baada ya mimi, at least atakuta iko lami ya Chwele Sirisia Lwakhakha ikukuwa iko lami ya Mayanja Bisunu Sirisia ilikuwa hakuna, iko lami ya Malakisi ilikuwa hakuna, iko soko ilikuwa hakuna, iko police station itakuwa nimeweka iko daraja ilikuwa hakuna, iko nimeweka na watoto school fees bursary nalipa. Hiyo ndio maendeleo. Haya, nyinyi mlikuwa mmekaa hapa kama refugee. Mimi ni Lusaka, hata tulipigana ngumi kwa ofisi ya rais kuletea nyinyi title deed. Hata nyinyi hamngekuwa mnaongea kuhusu mimi, eh? Si tulipeana title deed pale hapo kwa Chinari. Sasa mnataka mtu aina gani? Alafu nasema Waluke sijui. Nimekuja nikajenga shule ya primary ya Muslim. Mlikuwa hakuna ghorofa shule, nimeweka ndio hiyo hapo ng'ambo. Mnataka nini? Haya, na sasa hii najenga Malakisi Muslim Secondary High School. Na bado nataka iendelee kujengwa kisawa sawa. Haya, nikiwa kando mna hii Waluke, oh hajakuja, hii Waluke, oh Waluke. Sasa kukuja kwangu, si nimekuja leo, lakini nakuja na kitu ambaye ninaweza kusema, naweza kuonyesha. Sio tu ati nakuja kukaa hapa ndio, lakini nataka tufanye maendeleo yaonekane. Tunataka tuajiri vijana na watoto wetu. Enda nimeleta milioni 4 kwa hii Malakisi Archbishop. Kwani saa hii mimi napambana, nataka hii barabara ikiisha niende kwa hii barabara hii ya Malakisi Bukohoro Sirisia. Kwani mnataka nini? Na hii yote ni Rais William Ruto anashughulika kwenda ng'ambo, wapi China, wapi anaenda kuleta pesa ya kujenga hizi vitu. Kenya hii ilikuwa saa hii kama wewe, saa hii Kenya kama sio huyu Rais William Ruto awe ni mtu ya plan, hii nchi ingekuwa auction. Walikuwa wamechukua deni ya trilioni 11 na anaendelea kulipa loan, malipo ya loan, malipo ya loan. Nchi zingine wamezuiwa sasa katika Afrika. Kenya peke yake ndiye imebaki kwa orodha ya kukopa. Sasa tusupport, ndio kusudi tunasema William Ruto mumupee ngapi? Nataka kusikia sauti mpaka huko. Ngapi? Ngapi? Yes, mtu akifanya vizuri lazima tuseme amefanya vizuri. Kama vile mimi nafanya. Kama hao wangeweka soko, mimi ningeweka soko kweli? Ningefanya kitu kingine. Kama hao wangeweka hii lami, mimi ningeweka hii lami kweli? Saa hii ningekuwa naweka hata huko Stavicha lami. Nataka muone hiyo. Na ndio Ruto amefanya hiyo. Iko wakati wanaume walikuwa wanavaa sufuria ya kupika ugali kwa kichwa. Unga ilikuwa bei kali. Sasa mbolea imeenda chini, kama sio mvua juzi ipotee. Mimi nawashukuru mumelima chakula sawa sawa. Na hiyo ndio kitu ambaye Ruto anataka. Uwezo ukatawala nchi Watu wakiwa na njaa. Sasa mbolea from 7,000 mbolea 2,500. Hata tutamwambia atoe hiyo 500. Hiyo ndio kitu tunataka mjue Ruto amefanyia nchi hii. Saa hii anaweka hii barabara kutoka Rironi kule Nairobi. Lami hii sasa inawekwa toll carriage. Toll carriage kusema barabara upande hii na barabara upande hii. Sasa upande huo laini tatu, upande hii laini tatu, kama ile ya Thika Road, wale wameenda Thika. Sasa mtu hawezi toka huko akonge mtu hapa, juu watakuwa wameweka nini katikati ya kuzuia. Na hakuna jam. Sasa anatoa jam. Kwani mnataka tuseme nini? Mnataka Ruto afanye nini? Tunaambia opposition ya Kenya hii kwamba wawache kufurukana na kusumbua rais, kwamba wawache kutusi rais, we pia watoe maendeleo yao tuyaone, kwa vile walikuwa kwa serikali zilizopita, na kama hawakufanya, mwananchi wa Kenya waachana na wao, jipange kama sisi Sirisia tunajua tumejipanga. Tumejipanga na nani? Hiyo sauti. Tumejipanga na nani? Unajua hao watu wameweka live. Sasa kama hamuongei na mnaonekana tu huko mume hiyo ubaya wameweka live. Wewe unaonekana umekasirika, hata sura imekuwa ingine. Tunajipanga na nani? Tunajipanga na nani? Na mko na habari ya kwamba tumeleta gavana mpya. Hadi nani? Hadi nani? Hadi nani? Team. Ana, nikisema team team mnasema si yeye ni sisi. Unasikia? Nikisema team team wanasema si yeye ni sisi. Unasikia? Mara mbuli ile sauti. Haya, team team. Team team. Very good. Mwawe nalika. Kabisa. Sisi huyo gavana ndiye atasaidia Sirisia hii. Huyo gavana ndiye atasaidia. Hata ameanza, nimeona amechukua watoto hata Sirisia wengi anapea scholarship. Ameanza kazi ni kama ashaingia tayari. Na sisi ameingia mkuu mmoja tayari tumemuingiza. Tumengojea hiyo. Hata mama huyo anaongea, tutaangalia maneno yake. Tapeleka wewe vizuri. Hata. Ndio. Leta pesa nikupe.
Niko na mimba bibi Rebeka Bena, mimi niko mtoto msakasa. Sasa mimi ati mwenda simu niko na Bena Sambo, hana uniform ati ni mwizi kabifuria. Sasa
Wewe leta pesa wewe. Leta pesa wakupee.
Kamabali kalimo, kimilulu kilimo, bukhono bulimo, bulosi bulimo. Lakini meja kama bulayi muno barukasirisya.
Ninyi leo iko ndugu yangu hapa, kuna ndugu yangu moja hapa. Najua mimi nilikuwa Muislamu kwa miaka 9 mimi. Jina langu hata nilikuwa naitwa Abdulkadir Muhammad. Mimi Waluke mimi. Sasa iko shehe hapa anataka asalamie.
Asante sana mheshimiwa. Habari zenu? Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi ndio ule mhubiri wa miaka 13 tukifanya mambo ya kuhubiri. Na wao tunasema wakati mtu anafanya kazi vizuri ni ibada. Yaani sisi tunaamini mtu akifanya kazi vizuri hiyo ni ibada. Kwa sababu kila kitu ni ibada. Wewe kama ni fundi ya nyumba kama hiyo, ukificha simiti moja umeharibu ibada, si ndio? Nampenda sana mbunge wetu, si mnajua? Huwa namtaja mpaka wanasema mimi ni mtu fulani wake, lakini mimi ni shehe, si ndio? Lakini mtu akifanya kazi vizuri, hata kiongozi wa dini wanampenda na wanamshukuru, si ndio? Tangu nizaliwe Malakisi hii mpaka ona niko nazeeka, ndio mara ya kwanza naona lami hapa inapita, si ni kweli? Hii soko tumepiga shida miaka ngapi? Si ametujengea? Sasa yani shehe anunui nyanya kwa soko? Yaani shehe hakuli samaki hapa sokoni? Si mnaona wenyewe? Daraja yetu ilikuwa imevunjika muda mrefu, si ameweka daraja? Si ni maendeleo? Si Mungu anapenda? Na niliwaambia alienda Jerusalem akaokoka. Na akaomba miaka 400. Na nilimwambia aliomba miaka 400 Jerusalem. Inamaanisha ya kwamba tutakufa wote tumwache kama anajenga mabarabara. Si mnaona maneno? Yeye ni nyundo ama sururu. Napenda rais wetu William Ruto. Huyo rais ameamua kufanya kazi Kenya hii. Na ni rais pekee kwa marais wote ambaye nimeona kweli ameamua kufanya kazi Kenya. Tena hana wasiwasi yoyote, ameamua kufanya kazi kujenga Kenya vizuri, na ni mtu wa huruma. Tena ni mtu wa maendeleo, tena ni mcha Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo acha tumpatie tu term, si ndio? Yeye afanye kazi yake, amalizie kazi yake, kila mtu afurahie kazi ya William Ruto. Kwa mara ya kwanza marais wamekuwa wangapi? Wengi, si ndio? Lakini yeye ndio rais ameamua kuchapa kazi Kenya hii, si ni kweli? Kwa hivyo sisi tumuunge mkono na tuunge mbunge wetu mkono, kazi ichapwe, si ni kweli? Huyu ni sururu yetu. Yeye amefanya barabara, amejenga, ndio hiyo ghorofa inajengwa, daraja inajengwa. Juzi ameweka milioni 4 kwa shule hapa ng'ambo, kila pahali anafanya maendeleo. Tena ni mbunge wa huruma sana, si mnaona? Hata kuamsha huyu mama hapa chini, si ni huruma hiyo? Si ni huruma hiyo? Kama ni mwingine atashika huyu aseme ni mwenda wazimu, si ndio? Lakini yeye anamkumbatia. Hata kando na kazi mnaona ya kiserikali akifanya hii, nimeona mpaka akijengea mama maskini manyumba. Mnaamini hiyo? Anajenga manyumba, anajengea watu maskini manyumba, ana huruma sana. Na ni mcha Mungu, alienda Jerusalem, si mchezo, na akaokoka. Anaogopa Mungu na ataishi miaka mingapi? Si mnaunga mkono? Sema two term. Two term. Ukiona mashehe tunasema two term. Tumeamua na tunaona kwa macho. Sisi hatubembelezi, tumeona kwa macho. Na Ruto William yeye ni rais miaka ngapi? 10. Na ataongoza ngapi? Two term Kenya hii, na kila kitu kitakuwa sawa. Nyinyi mnaona barabara itakuwa laini mbili hapa ya kupita Makimaiti, huku tatu huku tatu. Mmeshawahi kuona hiyo kweli? Si ni mara ya kwanza? Wacha kazi ichapwe, si namna hiyo. Sisi tunataka wachapa kazi, hatuna haja na siasa, si ni kweli? Watu watufanyie kazi, tupende, tufurahie. Ukipita barabara mzuri, ukienda shule mzuri, maji inapatikana, kila kitu kinapatikana. Na mbunge wetu mnamuona ni mtu anapita tu, anatembea hata bila security wakati mwingine, si ndio? Anapiga njaro zake tu, anaangalia barabara yake, anaangalia watu wake, anawafinya kakitu, anaenda zake. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki.
Huyu shehe anaongea kama mashine. Sipendi sana hata ile mimi siwezi ongea. Unaona? Amebarikiwa na hiyo kipao ya shehe ya kuongea. Narekebisha hapo, hatukuleta milioni 4, tulileta milioni 5. 4 ya secondary, 1 ya primary. Na hata nyinyi hii Muslim ingekuwako Ruto angewacha. Hiyo pesa ilikuwa ni ya Rais William Ruto, vile Alipaki ndege zake pale darasa, akasema nitawapea shule at least niwapee pesa. So sisi tulikuwa tunaleta hiyo pledge mwaka hii.